Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu ambao unanitazama wakati kama huu. It is another opportunity that God has given unto us. Sio kwa nguvu zetu bali ni neema ya Bwana. Na ningependa pia kwa mara nyingine nikushukuru sana wewe ambao unachukua muda wako, unanisupport, una view video zangu, una share, umesubscribe. Wacha Mungu azidi kukuinua. I want to assure you, your life will never remains the way it is. Ya kwamba Mungu anaenda kukuinua kwa viwango vingine. Mungu anaenda kukuinua. Kwa hivyo wewe usikate tamaa, zidi kusupport watu, sio mimi peke yangu, support wengine. Wale wahubiri wengine ambao wako kwa mtandao, let us support them. Na tunapofanya hivyo, kwa kweli Mungu hatatuacha kamwe. Mungu hatatuacha. Mungu hatatuacha. Na wakati huu nataka nizungumzie hili swala la kusikia, listening, kusikia. Ya kwamba ni vyema kusikia, lakini sio lazima anything that you hear, chochote ambacho unasikia atuweke in action ama ufanye vile ambavyo umesikia. Kuna mashauri tutapewa kwa hii dunia, kwa watu ambao tuko rika moja, wale wakubwa kutuliko, wengine wadogo kutuliko. Kuna mashauri tutapewa na wale watu, lakini kile ambacho nataka kukuambia, I want to warn you, please, please. Hii masikio Mungu ametupa ya kusikia, kutake action kwa kila ambacho umeambiwa, kuchukua uamuzi na ufanye kila ambao umeambiwa ni wewe mwenyewe. Masikio Mungu alitupa ni sawa, ndio hii tumepewa, lakini kufanya kile ambacho umeambiwa ni wewe na akili zako, akili zako. And that's why I normally say, mtu kama mimi, mimi ni mtu mzima, I understand what I'm doing. So mtu hawezi kuja kuniambia fanya A, B, C, D na nikimbilie tu nifanye. No, I'll just go back and sit down. Nikishakaa chini kwa akili zangu nitafakari yale maneno ambayo nimeambiwa. Ndugu fulani ameniambia fanya A, B, C, D. Iko sawa? Iko sawa? Kama iko sawa nifanye, kama haiko sawa itaingilia hapa. Hii masikio iko na shimo, hii shimo inaenda inaingilia hapa na itokee hapa na iende. Sawa? So hata wewe wacha kuzidi kulaumu watu ati fulani ndiye aliniambia sijui nikafanya hivi, saa hii imenileta mashakani. You are so stupid. Tumia hii saa zingine. Ukiambiwa kitu, kaa chini, tafuna kwa hayo maneno. Ukiona ya kwamba hii kitu hainiletei, kwanza wacha nikuaibie siri. Kuna watu wangependa kukupea ushauri ili unapofanya hii kitu, hiyo uamuzi inawanufaa hao wenyewe na wewe inakuweka mashakani. Jua kuna watu kama hao. And let us be careful. Let us be careful. Unapoambiwa kitu sio lazima utake hiyo action, ni uamuzi wako. Je, nifanye hii kitu? Kama sio mzuri, wacha niachane nayo. Usiwe kama Adam. Adam Mungu anamwambia usile lile tunda. I hope hiyo wakati Adam alisikia, aliambiwa akasikia. Lakini kupitia mke wake ambaye ni Eve. Adam na Eve ni mama zetu, ni wazazi wetu, tunawaheshimu. Lakini tafakari, wakati ambapo nyoka akawaja kwa Eve, bibi yake Adam, akamwambia hili tunda Mungu alijua mkikula mtakuwa kama yeye. Na hii ni mambo inafanyika, watu wa Mungu, watu wamepewa ushauri kinyume na mapenzi ya Mungu na wakafanya vile ambavyo waliambiwa, na ndiposa wengine mnateseka, wengine mnahangaika, wengine mnaanza kuregret.
Unaanza kuregret, ningalijua. Hakunanga kitu mbaya kwa hii dunia kama kusema "I wish I knew." Hakunanga kitu. Mimi nimaipitia that situation, na ndiposa ninakuambia tafadhali. Ha? Sasa Eve ameambiwa kula tunda, akala. And because walikuwa wamependana sana na Adam alimpenda, alipenda bwana yake, akasema hii kitu tamu sitakula peke yangu, lazima nibebe kidogo nipelekee bwana yangu. Sasa wacha mzee akule. Eh? Wakagundua kumbe tunakuanga uchi wa mnyama. Wah. Sasa saa God anakuja anaita Adam, Adam, ndio hiyo anakimbia uchi, wanatoroka uchi, wakaenda wakajificha. Mungu anauliza, we Adam, ninakuita, uko wapi? We Mungu, tulisikia sauti yako tukatoroka kwa sababu tuko uchi. Guy, saa hii ndio umejua uko uchi. Nimekuwa nikiongea na wewe hauniogopi. Saa hii ndio umegundua uko uchi. Saa hii ndio akili imekuja, umejua, umefunguka macho ati uko uchi. Mungu akamuuliza Adam, so unamaanisha umekula kwa lile tunda ambalo nilikuambia usikule? Just listen what Adam alisema, ati ni mke ambao ulinipa. Na ndiposa wengine hiyo uamuzi ambao ulichukua ikagonga mwamba. Sasa una regret ukilaumu, sijui ni dada yangu aliniambia, sijui ni sister yangu aliniambia, sijui ni auntie yangu aliniambia niolekee kwa huyu mwanaume. Sasa ona ananitesa. Na wewe ulikuwa mtu mkubwa, kifua kiko sawa, uko na akili, haungeweza kureason. You have to reason as a human being. Wengine ni watumishi wa Mungu, lakini ile uamuzi ambao tunachukua kwa kuambiwa inatupoteza, inafanya zile vipawa Bwana alikuwa ametupa zinatoweka, because Mungu anaangalia anashindwa, which is this vessel that I want to use? Huh? Tafadhali, sio mambo yote ambayo inaingilia hapa ati unaichukulia maanani. Huh? Let us stop. Tuache mchezo, tuache mzaha. Ukiambiwa kitu fikiria. Hmm? Sasa unaona Adam anasema ni mke ambao ulinipa, ambaye ni Eve. Na Eve Mungu anamuuliza, mbona ukakula? Akasema ni nyoka alinidanganya. You see? Kama Eve ndio alisikia, lakini kama hangeketi chini na tafakari, mbona Mungu alitukataza tusikule ile tunda? Mbona? There must be a reason. So hata kama nyoka ananiambia nikule, mimi sikuli. Kuna vitu vingine watu wa Mungu, ni kweli we shall take action in opposite direction kulingana na vile watu wanatuambia. Ni sawa watatuchukia, ni sawa hawatatupenda, ni sawa watasema tumeanguka, ni sawa watasema, lakini fanya uamuzi ambao wewe mwenyewe baadaye haitakuletea shida. Wengine ni sawa, mumeteuliwa viongozi kwa hiyo makanisa. Watu, mtu pastor labda aliona akaona, huyu mtu anakaa mzuri, ni mpole, nini nini, wacha nimwambie akuwe kitu fulani. Lakini when you assess yourself, unaona haujatoshea kufika mahali pale, wachana nayo, wachana nayo. Hata kama atakutisha tisha, oh, utalaaniwa sijui, wachana nayo for your own benefit. Wachana nayo for your own benefit. Bwana asifiwe. Yeah. Wengine unateuliwa hivyo, oh, anajua ni pastor fulani ama kiongozi fulani, kiongozi wa praise and worship. And because hujasimama vizuri unasikia, umechukua msichana fulani, sijui umefanya nini. Baadaye mnaanza kusema, huyu ni yule mtumie. Because mulichukua mtu ambaye hajakuwa prepared. Na yeye kwa sababu alitaka tu kusikia, hakutaka kujiwazia na kujua mimi bado. Ndio hiyo imewaramba. So please. Na kwa wanaume, nyinyi vijana ambao mmeoaoa juzi juzi, chunga sana yale maneno ambayo unasikia kwa marafiki zako, kwa wazazi. Kuna mzazi mwingine anaweza kuambia huyu mwana bibi yako achana na yeye, ako hivi na hivi.
Ni kweli ni wazazi wako unawapenda, lakini enda kaa chini ujiwazie, huyu mama ananiambia niachane na bibi yangu, nikimtongoza hakukua, hanileteangi chakula ya kumlisha, mimi ndio nakaa na huyu mwanamke, eh? Enda omba Mungu wisdom akusaidie ujue vile utakaa na hao watu wawili, bibi na mama, Pasipo kukosana. Because hata kama anakuambia umfukuze, hata akikuletea mwingine, kwanza ndio atakuletea kiatu. Kiatu ile yenye wanasema Mungu alinena naye Musa, hicho kiatu kivue. Tafadhali, ile mashauri tunapewa na wazazi, ile mashauri tunapewa na marafiki, ile mashauri ambayo tunapatiwa na workmates, tafadhali enda tafakari kwanza, usiwe tu mwepesi wa kufanya uamuzi. I am telling you from the experience. Experience. I have experienced much. And I know what I'm telling you. Please, God's people, just reason. Just when you are being told something, don't just take an action faster. Go and sit down. Tafakari. Please, tafakari kwa yale yote ambayo unaambiwa. Sio kila kitu ambacho unaambiwa unakifanya. Tusiwe kama wajinga. Mtu mjinga hata ukimwambia enda uue mama yako, anaenda anaua. Yule ambaye amemwambia enda uua mama yake, yeye anabaki na mama yake. Mtu akikwambia enda uua mama yako, mwambie anza na wako. Tuue wako ndo tuende tuue wangu. Mtu akikwambia fukuza bibi, mwambie anza na bibi yako ama anza na bwana yako. Hata kama ni mama yako, mwambie anza na bwana yako. Fukuza bwana yako ambaye ni baba yetu, na mimi niende nifukuze bibi yangu. Sawa? Kukawa na jamaa. Kulikuwa na fisi na sungura. Sungura wakaelewana, wanaenda kuua mama zao, sungura na fisi. So wakaambiana, leo jioni tunaenda kuua wazazi wetu ambaye ni mama zetu. Fisi na ujinga wake akaenda akaua mama yake. Sungura na uwerevu wake akaenda akaficha mama yake. Huyu anarudi anamwambia, mimi ile deal ya jana nimeshamaliza, nimeshaua mama yangu, amekufa. Lakini naye sungura ni mwerevu, akaficha mama yake. Kwa hivyo tafakari. Unaweza kuwa unanitazama, unaambiwa enda fukuza bibi yako. Kaa chini jiulize. Unaweza kuwa umekaa hapo, unafikiria, umeambiwa tusi bosi yako. Kumbuka yule ambaye anakuambia tusi bosi wako, yeye ako na bosi wake na anampenda na wanaendelea vizuri. Unaweza uko hapo umeambiwa ushauri, kosana na jirani yako. Na huyu ambaye anakuambia kosana na jirani yako, yeye ako vizuri na jirani wake. Unaweza kuwa wewe ni mwanaume uko hapo, unashawishiwa na wanaume wenzako, acha bibi na watoto, watoto wateseke. Kumbuka huyu anakuambia wachana na watoto wako, yeye wake wanakaa vizuri, anasikia vizuri, wanaongea vizuri. So who will lose? Jameni, nani atapoteza? Kwa hivyo tafadhali, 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 sio kila ushauri unaiweka hapa. Zingine fikiria, fikiria, nikifanya hii, what next? Sawa? Na ukifanya hivyo, Mungu atakubariki. Nawapenda sana. That's why I normally come with more advice. Nawapenda sana my subscriber. I love you so much.